Mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2025/2026. Mheshimiwa Spika, awali ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa na afya njema na kuwezesha kukutana hapa kujadili mada hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa uongozi wake mahiri wa kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kuwa katika awamu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imetekeleza miradi ya kimikakati kwa ufanisi wa juu sana kama ambavyo Waziri wa Mipango ametoka kuainisha hapa. Imewekeza kwenye sekta za uzalishaji na kukuza ajira na kipato cha Watanzania. Imekuza uwekezaji na kuboresha mazingira ya biashara na imejenga miundombinu na imeboresha huduma za jamii kama ilivyoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020. Vile vile napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa busara na hekima na weledi katika kazi zake za kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kadhalika nampongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa jimbo la Ruangwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake shupavu kama kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, kwa uongozi wake mahiri na kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nimpongeze pia Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, mbunge wa jimbo la Bukombe, naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wa nishati, kwa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu katika utekelezaji wa majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii pia kumpongeza Katibu Mkuu wa CCM Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi na sekretarieti yake ya CCM Taifa, mikoa pamoja na wilaya kwa ufuatiliaji mzuri wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Kipekee ni vipongeze vyombo vya ulinzi na usalama kwa shughuli zao wanazofanya vikiongozwa na Jenerali Jacob Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi. Kadhalika nimpongeze Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma na mhimili mzima wa mahakama kwa kazi nzuri wanazozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinzi na usalama, haki na sheria ni nguzo muhimu sana za maendeleo katika nchi yoyote duniani. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kukupongeza wewe binafsi pamoja na Naibu Spika kwa kuendelea kuliongoza bunge letu kwa umahiri mkubwa mkisaidiwa na wenyeviti wa bunge kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo hapa bungeni. Vile vile niwapongeze waheshimiwa wabunge wote kwa kuendelea kutekeleza ipasavyo wajibu wao wa kikatiba wa kutunga sheria pamoja na kuisimamia serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwahakikishie Watanzania kwamba wana wabunge bora sana wa majimbo yote na mikoa yote, wana wabunge makini sana wanaotimiza wajibu wao ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nishukuru kamati ya kudumu ya Bunge inayoongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa Oran Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, pamoja na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Twaha Mpembwenwe, mbunge wa Kibiti, pamoja na wajumbe wote wa kamati kwa miongozo yao wanayotupatia tunapohudhuria kwenye kamati yetu ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Faustine Engelbert Ndugulile, mbunge wa jimbo la Kigamboni, Dar es Salaam, kwa kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Kadhalika napenda kuchukua fursa hii kumpongeza Mtanzania mwenzetu Dr. Zarau Wendelin Kibwe kwa kuchaguliwa na Benki ya Dunia kuwa mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo kanda namba 1 ya Afrika yenye nchi 22, na hii inatokea baada ya zaidi ya miaka 50 kutokea kwa Tanzania kupata fursa hii tena, na hii ni matokeo ya diplomasia ya uchumi ambayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameikuza kwa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nitumie fursa hii pia kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, mbunge, na watendaji wote wa wizara wakiongozwa na Katibu Mkuu Dr. Natu El-Maamry Mwamba kwa ushirikiano wanaonipatia katika kutekeleza Majukumu haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti wa serikali kwa mwaka 25/26 ni wa mwisho katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 pamoja na mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 2021 2022 2025 2026. Maandalizi ya mwongozo yamezingatia yafuatayo: mpango wa taifa wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 2021 2022 2025 2026, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020, makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, ajenda 2063 ya maendeleo ya Afrika, malengo ya maendeleo endelevu ya 2030 na makubaliano mbalimbali ya kikanda, yani EAC pamoja na SADC, pamoja na maelekezo mahususi ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya yanaakisi juhudi ambazo serikali ya awamu ya sita imeendelea kuchukua katika kuboresha maisha ya Watanzania kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji na kuongeza ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uzalishaji pamoja na biashara, kutoa fursa za ajira, kuimarisha utoshelevu wa chakula nchini, kuimarisha upatikanaji wa huduma za jamii, kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2025/2026 unajumuisha mwenendo na uelekeo wa hali ya uchumi, vipaumbele na mpango wa bajeti kwa mwaka 2025/2026, usimamizi wa vihatarishi na utekelezaji wa mpango na bajeti, mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka 2023/2024, mapitio ya utekelezaji wa mwongozo na mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/2025 na maelekezo mahususi yanayotakiwa kuzingatiwa na maafisa masuhuli wakati wa uandaji, utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini ya mpango na bajeti kwa mwaka 2025/2026. Mheshimiwa Spika, viashiria vya kiuchumi katika shughuli za kiuchumi zimeendelea kuimarika kama ambavyo taarifa imetolewa hivi punde na Waziri wa Mipango na Uwekezaji. Mfumuko wa bei umeendelea kuwa ndani ya umekuwa asilimia 3.2 kwa mwaka 2023/2024, kiwango ambacho kipo ndani ya lengo la kati ya asilimia 3 hadi 5 ambacho kimekubalika ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka dola moja ya Marekani ilibadilishwa kwa wastani wa shilingi 2519.91 sawa na upungufu wa thamani ya shilingi kwa asilimia 8.5 ikilinganishwa na 2022-2023. Upungufu huo ulitokana na changamoto mbalimbali ikiwemo athari za kubana fedha katika nchi zinazoendelea pamoja na ongezeko la bei katika bidhaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kutosha ambapo hadi kufikia Juni 2024 akiba imekuwa ya dola za Kimarekani milioni 5345.5 ikilinganishwa na dola za Kimarekani milioni 5446.1 kwa mwezi Juni 2023. Kiasi hicho kinatosha akiba kwa miezi minne, takriban miezi minne ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kama ambavyo inakubalika kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, akiba ya dhahabu yani monetary gold ya Benki Kuu ya Tanzania imefikia kilo 976.51 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 89.96, kama ambavyo tulitoa taarifa wakati tunaanza utaratibu katika mwaka wa fedha huu. Kiasi hicho cha dhahabu na fedha ni sawa na asilimia 16.3 ya lengo la kukusanya kilo 6,000 kwa mwaka 2024-2025. Akiba ya chakula kwa sasa katika ghala la taifa kwa hifadhi ya NFRA ni metric tani 826,000. Uzalishaji wa chakula umefikia tani milioni 22 sawa na asilimia 128, ambapo lengo ni kufikia tani 130 kwa mwaka 2025 2026. Hii haijapata kutokea. Hii ni mpya, Mheshimiwa Spika. Akiba ya chakula, akiba ya dhahabu, akiba ya fedha za kigeni. Hii haijawahi kutokea. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, riba ya dhamana za serikali imeongezeka hadi wastani wa asilimia 9.14 kwa mwaka 2023 kutoka 5.73 kwa mwaka 2022 2023.
Mikopo kwa sekta binafsi imeongezeka kwa asilimia 17.2 na kufikia shilingi bilioni 34,980.85 kwa taarifa ya Juni 2024 kutoka shilingi bilioni 29,835.56 kwa Juni 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Juni 2024 deni la serikali lilikuwa shilingi bilioni 96,884.18, ambapo deni la nje lilikuwa shilingi bilioni 64,932.94 na deni la ndani lilikuwa shilingi bilioni 31,951.24. Tathmini ya uhimilivu wa deni uliofanyika Juni 2024 imeonyesha kuwa deni hili ni himilivu na viashiria vya deni la serikali viko ndani ya wigo unaokubalika kimataifa katika kipindi cha muda wa kati na muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2023/2024 kampuni za Fitch Ratings na Moody's Investors Service zilifanya mapitio ya tathmini ya nchi kukopesheka katika masoko ya mitaji ya kimataifa na kuchapisha matokeo ya daraja la B1 na B+ mtawalia. Matokeo haya yanatokana na ukuaji mzuri wa kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ndivyo wenzetu magwiji wa kuangalia chumi za nchi wanavyotuona. Kwa upande wa Moody's Ratings waliweka matokeo kwamba Tanzania sasa ni miongoni mwa nchi 5 kati ya nchi 25 kusini mwa jangwa la Sahara zinazotathminiwa na Moody's, ikifuatia Botswana ambayo ilikuwa na A3, Mauritius iliyokuwa na BAA3, Cote d'Ivoire iliyokuwa na BA2, Afrika Kusini iliyokuwa na BA2 na Tanzania ikiwemo, ambazo ni nchi 5 zenye uchumi imara kusini mwa jangwa la Sahara. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika Afrika Mashariki Tanzania iko juu ya nchi zote, ambapo nchi zingine zinazofuatia zinaifuatia Kenya yenye B3, Rwanda yenye B2, Uganda yenye B2 pamoja na zinginezo. Nchi zingine zinazoshika daraja la B1 kama Tanzania kwa mujibu wa Moody's ni Namibia, Benini na Senegal. Nchi tatu ambako na Tanzania iko zenye uchumi imara kwa tathmini ya vigezo vya makampuni haya magwiji ya kuangalia tathmini za chumi kwa mwenendo wa sasa na ujao. Kwa upande wa Fitch Ratings, nchi za Afrika zinazoshika daraja kama Tanzania ni Rwanda na Benin. Iko kwenye kundi la nchi mbili ambazo chumi zake zimewekewa juu B+ imara. Aidha, kwa nchi za Afrika Mashariki, nchi zilizo kundi la Tanzania ni Tanzania na Rwanda na zingine zikifuatia. Fitch Ratings imetoa daraja B+ kwa nchi za SADC ikiwa inamaanisha Tanzania pekee na nchi zingine zinafuatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Moody's Ratings, daraja la B1 kwa Afrika Mashariki ipo Tanzania peke yake. Unaweza ukaona jinsi ambavyo Tanzania uchumi wake unaonekana, na matokeo haya mazuri yanakuja kufuatia jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo ukuaji wa uchumi stahimilivu. Tanzania imeonyesha uwezo wake wa kiuchumi kuhimili majanga mbalimbali ambapo wakati wa COVID ilionyesha vile, pamoja na majanga mengine yaliyofuatia ikiwemo mzozo wa kisiasa kati ya Urusi na Ukraine pamoja na matatizo mengine ya uchumi huko duniani. Mageuzi ya kimuundo na yenyewe imechangia kuimarika kwa mageuzi ya kimuundo na kuboresha utendaji wa taasisi na yenyewe amechangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wetu haongei sana, lakini ameimarisha sana taasisi zinazofanya kazi ya kusimamia masuala ya kiuchumi, masuala ya kiutawala na masuala mengine kama taratibu za kisasa za uendeshaji wa nchi zinavyotaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu nidhamu ya mapato na usimamizi wa fedha za umma, Tanzania imekuwa kinara wa ukusanyaji wa mapato pamoja na usimamizi wa mapato hayo, jambo lililoruhusu utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati iweze kutekelezwa. Hii ni miradi ya mfano kwa nchi zinazoendelea kuweza kutekeleza miradi kama ambavyo waziri wa mipango ametoka kuelezea. Reli itakapokamilika itakuwa ni moja ya reli ndefu zaidi, itakuwa ni reli ndefu zaidi kwa Afrika na itakuwa moja ya reli ndefu zaidi 5 duniani. Hivyo hivyo Kukamilika kwa daraja pamoja na miradi mingine ni ishara ya usimamizi wa fedha za umma na kutumia fedha za umma katika masuala yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo kwa kina wa viashiria vya kiuchumi unapatikana katika kiambatisho cha kwanza A cha mwongozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mapitio ya utekelezaji wa bajeti katika mwaka 2023/2024, serikali ilikadiria kukusanya na kutumia shilingi bilioni 44,338.07 na katika kipindi hicho shilingi bilioni 42,920.62 sawa na asilimia 96.7 ya bajeti iliyoidhinishwa kilikusanywa. Kiasi hiki kinajumuisha shilingi bilioni 29.829 bilioni 29,829.89 ya mapato ya ndani ambayo ni sawa na asilimia 95.1 ya lengo la mwaka la shilingi bilioni 31,381.01 na shilingi bilioni 5,581.61 ikiwa ni misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo, na hii ikiwa ni asilimia 102.1 ya lengo, na bilioni 7,509.11 ni mikopo ya kibiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hicho serikali imetumia shilingi bilioni 42,945.21. Kwa upande wa mafanikio ni kama ambavyo tumetoka kubainishiwa na Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Uwekezaji, na kwenye kitabu chetu tumeweka kwenye kiambatanisho namba 1C cha mwongozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2025, misingi na shabaha pamoja na viashiria vya kiuchumi ni kama ifuatavyo: kuimarika kwa uchumi wa dunia na utulivu wa bei katika masoko ya fedha na bidhaa, kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji na biashara, kuendelea kuhimili athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, kuimarika kwa upatikanaji na usalama wa chakula nchini, na kuendelea kuwepo kwa amani, usalama, utulivu ndani ya nchi na katika nchi jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uchambuzi wa maoteo yaliyofanyika, shabaha na malengo ya uchumi jumla yaliyozingatiwa ni pamoja na haya yafuatayo. Pato halisi la taifa linakadiriwa kukua kwa asilimia 5.8 kwa mwaka 2025, ikiwa ni kuongezeka hadi asilimia 6.1 kwa mwaka 2026. Mfumuko wa bei unatarajiwa kuendelea kuwa katika wigo wa tarakimu moja ambao ni ndani ya asilimia 3 hadi 5 kama ambavyo imekubalika katika ukanda. Mapato ya ndani kufikia asilimia 16.1 ya pato la kodi na asilimia 13.0 ya pato la taifa kwa mwaka 2025-2026. Kuwa na nakisi ya bajeti isiyozidi asilimia 3 ya pato la taifa na kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango kinachokidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kisichopungua miezi 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa vipaumbele ambavyo vimezingatiwa na maeneo mahususi yatakayopewa kipaumbele cha bajeti ya mwaka 2025-2026 ni pamoja na haya, undani zaidi ipo kwenye kitabu. Uendelezaji wa miundombinu, kipaumbele cha kwanza, uimarishaji wa sekta za uzalishaji na huduma za jamii, usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, kuboresha usimamizi wa mifumo ya kitaasisi ili kuimarisha utawala bora, kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa makundi maalum, na kugharamia maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2025-2026 serikali inakadiria kukusanya mapato kutoka vyanzo vyote jumla ya shilingi bilioni 55,061.61. Kati ya kiasi hicho mapato ya ndani ni shilingi bilioni 38,962.49 ikilinganishwa na maoteo ya shilingi bilioni 34,610.65 kwa mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie. Kwa mwaka 2025-2026 serikali inakadiria kukusanya mapato kutoka vyanzo vyake vyote jumla ya shilingi bilioni 55,061.61. Kati ya kiasi hicho mapato ya ndani ni shilingi bilioni 38,962.49 ikilinganishwa na maotea ya shilingi bilioni 34,610.65 kwa mwaka 24/25. Ongezeko hilo limezingatia misingi ya uchumi jumla, mikakati na hatua zinazoendelea zinazochukuliwa na serikali na kuimarisha ukusanyaji wa mapato ikiwemo kuhimiza matumizi ya mifumo ya TEHAMA, kudhibiti utoaji wa misamaha ya kodi na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji zinazowezesha uibuaji wa vyanzo vipya vya mapato. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha kuwa mapato ya ndani yanaendelea kugharamia kiasi kikubwa zaidi cha bajeti ya serikali isiyopungua 70% ya bajeti yote. Hivyo serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania, taasisi nyingine za serikali itaendelea kutekeleza mkakati wa muda na wakati wa ukusanyaji wa mapato wenye lengo la kuongeza mapato ya ndani na kupunguza utegemezi wa mikopo na misaada katika bajeti yake. Aidha, misaada kutoka kwa washirika wa maendeleo inakadiriwa kuwa shilingi bilioni 1024.88. Mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo inatarajiwa kuwa shilingi bilioni 5667.04 na mikopo ya kibiashara kutoka vyanzo vya ndani na nje shilingi bilioni 9407.20. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya serikali yanatarajiwa kufikia shilingi bilioni 55,061.61 kwa mwaka 2025/2026. Kati ya kiasi hicho, matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 38,602.18 na matumizi ya maendeleo ni shilingi bilioni 16,459.43. Aidha, makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka 2025/2026 yameainishwa sehemu ya pili ya mwongozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa maelekezo mahususi wa mwongozo, baadhi ya maelekezo hayo ni kuzingatia ukamilishaji wa miradi inayoendelea kabla ya kuibua miradi mipya sambamba na kulipa madeni ya miradi inayoendelea kama bunge lilivyoshauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo mengine mahususi ni kuhakikisha kuwa mapato yote yanayokusanywa yanaingizwa kwenye mfuko mkuu wa hazina ya serikali kwa mujibu wa matakwa ya kifungu cha 58A cha sheria ya bajeti sura namba 439 isipokuwa pale ilipoelekezwa vinginevyo kwa mujibu wa sheria husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo mengine ni kuhakikisha matumizi sahihi ya mifumo ya kielektroniki, kutekeleza mwongozo wa utaratibu wa maombi wa utoaji wa fedha kwa mwaka 2021, kuzingatia matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410, kutoingia mikataba na wazabuni bila kuzingatia sheria na taratibu na miongozo iliyopo, kutekeleza mkakati wa taifa wa kuimarisha upatikanaji wa fedha za kigeni ikiwemo kudhibiti matumizi yasiyo ya lazima ya fedha za kigeni, kuendelea kufuatilia kwa ukaribu utendaji wa mashirika ya umma hususani yale yanayojiendesha, ushirikishaji wa sekta binafsi, sekta husika katika utekelezaji wa miradi inayohusisha sekta zaidi ya moja, kuzingatia masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na masuala ya jamii katika upangaji na utekelezaji wa bajeti za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo mahususi ya mwongozo yanapatikana katika sehemu ya 4 ya mwongozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhitimisha, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba kuridhiwa kwa mapendekezo ya mwongozo kutawezesha kukamilika kwa maandalizi ya bajeti za mafungu kwa wakati, kuimarika kwa usimamizi wa matumizi ya fedha za umma, kuimarika kwa ukusanyaji wa mapato ya ndani, kuimarika kwa kushirikishwa kwa wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi katika uandaaji, utekelezaji pamoja na ufuatiliaji pamoja na tathmini ya bajeti. Nitumie fursa hii kuwapongeza wananchi waliojitokeza kwa wingi kujiandikisha kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unaopangwa kufanyika Novemba 2024 chini ya uratibu mzuri wa Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge wa jimbo la Rufiji, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, pamoja na timu yake yote. Niseme tu wananchi wameupiga mwingi. Aidha, niwashawishi wananchi wenzangu, kama tulivyojiandikisha tujitokeze kwa wingi pia siku hiyo ya uchaguzi ili kuwapigia kura viongozi wetu watakaotuongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo katika ngazi za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Pia niwasisitizie wananchi wenzangu kuchagua viongozi wenye maono, uadilifu na uwezo mzuri wa kusimamia vizuri maendeleo na ustawi wa jamii zetu. Napenda kuwashukuru na kuendelea kuwaomba waheshimiwa wabunge, waandishi wa habari, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, taasisi za kiraia, wasanii, vyama vya siasa na wadau wengine kuendelea na jitihada za uelimishaji na uhamasishaji wa wananchi kuhusu umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi, hususan uchaguzi wa serikali za mitaa wenye kauli mbiu isemayo serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Aidha, ninawahimiza wananchi wote wenye vigezo na sifa za kugombea nafasi mbalimbali waendelee kujitokeza kugombea nafasi hizo. Hivyo ninawatakia uchaguzi mwema wenye amani na utulivu katika kipindi chote kuanzia uteuzi wa wagombea, kampeni, upigaji wa kura, wakati wa kutangaza na kupokea matokeo ya uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho lakini sio kwa umuhimu, leo Simba Sports Club wanacheza, tuwaombee washinde. Simba wasiposhinda wazee wanakosa raha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata bungeni wazee wapo. Wazee wakikosa raha wanaacha kutushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, naomba sasa bunge lako tukufu lipokee na kujadili mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2025/2026. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Haya, hoja imeungwa mkono na nawaona wazee wameamua wasiunge mkono hoja. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa ni mwite mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Budget, Mheshimiwa Oran Manase Njeza aje awasilishe maoni kuhusu hoja hizi mbili ambazo zimewasilishwa mbele yetu. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu cha kidogo cha 4 cha kwanza kipengele A cha sheria ya bajeti sura ya 439 pamoja na kanuni ya 113 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025/26 pamoja na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2025/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya mpango wa taifa wa mwaka 2025/26 ni mpango wa mwisho katika mfululizo wa utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano wa 2021/22 kufikia 2025/26 uliobeba dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imefanya uchambuzi wa kina wa mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa mwaka 2025/26 pamoja na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2025/26 kama ilivyowasilishwa na serikali na kutoa ushauri wake. Nyaraka zilizotumika kwenye uchambuzi wa kamati ni kama zinavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Taarifa imegawanyika katika sehemu 10 kama zinavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipekee kabisa naomba nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hatua za makusudi na za kibunifu alizochukua katika kutekeleza miradi kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi. Pongezi hii Naitoa baada ya kamati kufanya uchambuzi wa kina wa utekelezaji wa miradi na matokeo chanya yanayoonekana kwa uwekezaji katika bandari, reli ya SGR na bwawa la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inanikumbusha msemo wa kiongozi aliyekuwa mke wa rais wa Marekani, Michelle Obama. Aliwahi kusema, "The best revenge is success and hard work. You don't have to say anything to haters." Hili limethibitishwa na Mheshimiwa Rais kwa sababu wote ambao hawakupenda tufanikiwe katika uwekezaji wa bandari, nafikiri leo wanaona aibu kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taarifa yote ya kamati iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mapitio ya hali ya uchumi. Uchambuzi wa viashiria vya uchumi jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na takwimu za mwenendo wa ukuaji wa uchumi wa dunia, kamati inatoa ushauri ufuatao kwa serikali: kutumia fedha zinazotokana na mwenendo wa uchumi wa dunia kwa kuongeza uzalishaji wenye tija wa mazao ya kilimo, viwanda, madini na utalii kwa lengo la kuongeza mauzo ya nje ya nchi, na pia kuongeza ufanisi na utendaji kazi wa uchukuzi na usafirishaji ili kulinda ushindani wa kikanda. Mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia mwenendo wa mfumuko wa bei, kamati inatoa ushauri ufuatao: Serikali kuiwezesha kifedha mamlaka ya hifadhi ya chakula nchini NFRA pamoja na bodi ya nafaka ya mazao mchanganyiko CPB ili ziweze kuhifadhi akiba ya kutosha ya chakula na hivyo kudhibiti mfumuko wa bei. Ushauri huu unatokana na tahadhari iliyotolewa na mabadiliko ya tabia nchi yanayoweza kuathiri shughuli za kilimo kwa mwaka 2024 na 2025, na serikali pia kuchukua hatua stahiki kupunguza mfumuko wa bei kutokana na tahadhari ya kuongezeka kwa bei za mafuta katika soko la dunia ambayo ongezeko litakuwa kwa asilimia 0.9 sawa na dola za Marekani 81 kwa pipa moja, pamoja na kuanzisha mkakati wa kuhifadhi akiba ya mafuta Strategic Oil Reserve ili kuiwezesha nchi kununua mafuta pindi bei zinaposhuka na kuyatumia pindi bei zinapopanda. Mheshimiwa Mwenyekiti,